Wanaomba kwamba Papasa Squared ambayo ndani yake tuliweka kitu kinaitwa PTK. PTK kwa maana ya papasa, tingisha, kung'uta, imewashika watu walio wengi, na wengi wakaomba kwamba hebu tuendelee kuwa na msemo huu, kwa sababu tayari tumeshaitangaza timu na kila mtu anapoiona Ruvu Shooting basi wazee wa kupapasa mambo kama hayo, kwamba tuende nayo kwa msimu huu tuone ni vipi mambo yatakuwa. Lakini sisi tulikuwa tuna plani kuja kivingine, tulikuwa tuje na Triple K. Sasa Triple K ni nini? Pale tutakapokuwa tumekubaliana na wadau wetu kwamba twende na Triple K, basi tutatoa urefu wa Triple K. Lakini kama watasema twende na ile kauli ya msimu uliomalizika Papasa Squared ndani ya PTK, basi maana yake Watanzania wajue kuna kitu Triple K labda kitakuja kutumika kwa baadaye. Sasa Triple K ni nini? Tuvute subira tuone nini tutakachokuwa tumekubaliana.
Lakini simu ya yani tukisema ligi ya msimu ujao inaonekana kuwa itakuwa ni ligi ngumu na yenye ushindani zaidi. Sasa kwa aina hii ya wachezaji mliosajili Ruvu Shooting, unaona kabisa itaenda kukipa kikosi cha Ruvu Shooting kile inachohitaji?
Sisi hatuingii kwenye ligi kubahatisha au kusindikiza watu. Nimesikia moja ya timu wanasema wao wakiwaambia Watanzania kwamba tunakuja kuchukua ubingwa, wanakuwa wanawaongopea. Kwa hiyo wapo tu kwa ajili ya mambo mengine. Lakini sisi tunajua tuko kwenye ushindani. Na ushindani wa soka maana yake kuna kitu mnakigombania. Tunachokigombania ni ubingwa. Unaingia kwenye mashindano kugombania kitu fulani, alafu bado unajitoa kwamba mimi sina uwezo. Basi ungewaachia wengine ambao wana uwezo waendelee kupambana kupata hicho wanachokigombania. Na sisi kwa kulijua hilo, kikosi hiki tulichokisajili tuna hakika na imani nacho kwamba kitaleta ushindani, na kama ikitokea isivyo bahati tukaukosa ubingwa, basi tuwe miongoni mwa timu ambazo zitapata kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Ndiyo lengo na dhamira yetu kwamba tufike hapo, tupambane kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa wa soka Tanzania bara msimu huu, na kama ikitokea tumeshindwa kufika hapo, basi kwenye zile nafasi za klabu ambazo zitapata ushiriki katika mashindano ya kimataifa, sisi tuwe miongoni. Na hili tunalisema kwa maana kwamba msimu uliopita ndilo lilikuwa lengo kuu, na tulianza vizuri na kila mtu tayari alikwisha kubali kwamba hawa watu kweli wamedhamiria kufanya jambo fulani. Lakini hapa katikati tulizungumza kwamba kaupepo tu fulani, sisi tukakapachika jina la kifulafu kwamba kalipita na kakatuharibia kile tulichokuwa tumedhamiria kukifikia. Na baada ya ligi tuliketi kama viongozi, tukajadiliana, tukapata shida ilikuwa wapi, tukarekebisha, tukatengeneza. Na sasa focus yetu kwa kweli ni huko. Ifike wakati ushindani tutakao kwenda kuonesha kwenye ligi hii ilete mabadiliko ya soka la nchi yetu. Kwanza Watanzania waamini kupitia sisi kwamba tunao wachezaji wa Kitanzania wenye uwezo wa kushindana na yeyote na wakafanya vizuri. Na endapo tutawatumia vizuri, tutawalipa vizuri, tutawahudumia kama ambavyo tumekuwa tukiwahudumia hao wengine, wakacheza kwa moyo na uwezo wao bila fikra nyingine kichwani, mawazo yao yakawa ni mpira, wanaweza wakafanya makubwa na wakalifikisha mbali soka la Tanzania na kuitangaza nchi yetu katika ubora wa soka kwa mataifa mengine.
Lakini tumeona kuna baadhi ya vikosi vinawatumia wachezaji wazawa, lakini sio kwa mafanikio makubwa kama ukilinganisha vikosi vikubwa kama Simba na Yanga na Azam ambavyo vinatumia wachezaji wa kigeni. Idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni inaonekana kuvipatia mafanikio makubwa hizi klabu zote kubwa zinazotumia wachezaji wa kigeni ukilinganisha na klabu kama Ruvu Shooting au Mtibwa Sugar ambazo zinatumia asilimia kubwa wachezaji wa ndani. Nini utawaaminishaje wapenzi na wadau wa soka kwamba wachezaji wa ndani ni bora zaidi ya wachezaji wa kigeni, ilhali hamna timu ambayo imewahi kuwatumia wazawa pekee kwa miaka hii ya karibuni na ikafanya vizuri kwa kuchukua ubingwa au kushika nafasi mbili za juu?
Jambo la kwanza ninaloomba ni ligi tunayokwenda kucheza iwe ligi ya kuzingatia sheria na kanuni, iwe ligi ambayo haki itakuwa mbele zaidi kuliko mambo mengine yoyote, iwe ligi ya kila mmoja kupata kile anachostahili kutokana na uwezo alionao kwenye kucheza mpira pasipo kuwepo na mazunguko zunguko mengine. Hilo likifanikiwa, ndo tuje kwenye ushindani. Mimi nina hakika na hiki ninachokizungumza kwamba tunao Watanzania wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira na wakafanya vizuri zaidi ya hao tunaowadhani. Wachezaji wetu huwa tunawaondoa kwenye mudi ya kucheza mpira, namna tunavyowathamini, namna tunavyowahudumia na namna wanavyopata stahiki zao wanapokuwa kwenye klabu zao. Sasa unakuta mchezaji anakaa miezi 4 hajapata mshahara. Mchezaji hapati hata ile signing fee aliyoahidiwa kwamba atapata, wakaigawa katika mafungu, kulipwa kwake kunakuwa kwa shida. Sasa mchezaji kama huyo, hata kama ana uwezo, mawazo yanakuwa katika kile anachokitafuta. Ana familia na watu wako nyuma yake wanamtegemea, hapati mshahara, hapati posho. Hata kama mshahara anapata, basi anapata mshahara kidogo, hawezi kucheza. Hebu tuwathamini wachezaji wa Kitanzania, tuwalipe sawa na tunavyowalipa hao, hata kama ipo tofauti iwe ndogo. Uone namna ambavyo wachezaji wetu wanao uwezo wa kucheza mpira na vile wanavyoweza kuonesha ubora na viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo sisi tunataka tuanze kuonesha mabadiliko hayo. Tunataka tuanze kuonesha kwamba tunao wachezaji wenye uwezo na wana ushindani wa hali ya juu. Pale ambapo ukikutana na hao uliowataja, basi tutumie kale kamsemo ketu, tunawashughulikia, tunawapapasa, tunawatingisha na tunakung'uta. Wa kwanza kama tutaanza na Msimbazi, papase, tutingishe, tukung'ute. Aje huyo wa Jangwani naye tumshughulikie kama alivyofanya majuzi jamaa yule, jina lake sijui wanalijua wenyewe wanalitaja taja, na sisi tufanye hivyo hivyo. Aje huyo lambalamba na yeye tumfanyie shughuli hiyo. Hawa wengine sasa tunakuwa tunapita hapo, thamani ya wachezaji wa Tanzania itaonekana. Na hiyo tuna dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba msimu huu tunalifanya hilo.
Mwalimu, swali la mwisho, sababu mengi umezungumza na kuna vitu ulikuwa unataka kuwahi. Ulisema kwamba timu yako, kwa sababu nakumbuka kuna siku ilifungwa na Namungo, mkaandika kwamba sisi tuna support timu ambazo zinashiriki kimataifa, na safari hii kuna timu 4 ambazo zinashiriki kimataifa. Ninyi mna support yenu kwa msimu huu itaendelea kuwepo au kutakuwa kuna tofauti?
Kikubwa timu hizi zinapokuwa zinashiriki mashindano ya nje, mashindano ya kimataifa, pamoja na kwamba ni timu kama timu, lakini zinapokwenda katika mataifa mengine huko wanazihesabu kwamba hizi timu zimetoka wapi? Zimetoka Tanzania. Kwa hiyo zinapofanya vizuri zinautangaza utaifa wetu katika ubora wa kucheza mpira, na kwa kufanya vizuri kwao tunaweza tukapata hata fursa ya kuuza wachezaji wetu wakaenda wakacheza katika mataifa ya nje huko.
Zikafanya vyema, tukapata ushiriki wa timu nyingi katika mashindano hayo ya kimataifa. Sasa lazima zinapocheza tuzisapoti, lazima tuzishangilie, twende uwanjani tuwashangilie, wapate nguvu. Kama kuna changamoto ya aina yoyote na sisi tunao uwezo wa kushiriki kusaidia kuziondoa, basi tushirikiane nao katika mashindano hayo ya kimataifa kuhakikisha kwamba wanakwenda vizuri na wanafanya vyema katika mashindano hayo, tukiwasapoti kama Watanzania wenzetu wanaoshiriki katika mashindano ya kimataifa. Ndilo lengo letu katika timu hizi zilizobahatika kupata ushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Tutaendelea kuwasapoti, tutaendelea kushirikiana nao timu zote kwa ujumla, timu zote nne, nikimaanisha Simba Sports Club, Yanga Sports Club, Azam FC pamoja na Biashara United, ambao wao ndio watakaoshiriki mashindano ya kimataifa kwa kipindi hiki.
Asante mwalimu.
Kwa kumalizia tu neno lako la mwisho kwa mashabiki.